Bwana Ticha, Yanga mmeifanya Kigali imekuwa kijani na njano. Hii ina maana gani leo jiji zima nazungumza Yanga tu?
Kwanza kwa kipekee ni lazima niwashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali. Tumefanya kijani na njano. Huo ndio ukubwa wa Young African. Tulisema sio kwa bahati mbaya. Hawa ndugu zetu Al Merrikh walishindwa kuelewa. Tunapozungumza Rwanda ipo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Afrika Mashariki maana yake ni ukanda wa CECAFA. Kwa ukanda wa CECAFA ambao tunazungumza Afrika Mashariki, Rwanda yumo. Ukituleta Kigali maana yake unatuleta nyumbani.
Ndio. Hatari.
Kama
Yupo uumbaji.
ni Mungu. Yaani uumbaji wa Mungu, yaani Mungu ndo ufundi wake namna hiyo. Sasa nilikuwa nakwambia katika ukanda wa CECAFA maana yake hawa wapo ndugu zetu Rwanda. Rwanda maana yake timu kubwa ni Young African peke yake katika ukanda wa CECAFA. Sio mimi, kwa mujibu wa CAF ndo timu bora nafasi ya tatu barani Afrika, ndo timu bora ukanda wa CECAFA katika timu zote. Sasa ukiona hawa mashabiki wako wengi, maana yake ndio ukubwa wa Yanga, kwa sababu Yanga anawakilisha CECAFA. Yaani ile CECAFA ili ujue kubwa ni lazima mtazame Young African peke yake. Ndio tumezinisha, tuko mashabiki karibia 30,000, alafu uwanja una coordinate watu 22,000. Kinachojiuliza kitatokea nini baadaye? Nyie ndio mtatusaidia, kwa sababu mpaka sasa hivi magari ambayo yametoka Morogoro, yametoka Geita yako mengi mno. Na Wanyarwanda wanataka kuona hii mechi kwa sababu hawajawahi kuona mechi kubwa katika ukanda huu ndani ya miaka 10 mpaka 15 zaidi ya Young African. Sasa leo lazima tumkande. Yaani leo Al Merrikh tutamkanda. Mimi ninachoomba Al Merrikh kitu kimoja, wakubali wenyewe mechi zote tumalizie hapa Pele ili tusiwapunguze ile gharama ya kwenda kule Dar es Salaam, kwenda Balesa watano. Ile Balesa inaitwa uwanja wa Balesa watano. Azam Complex tushavunja. Unaitwa Balesa watano kwa sababu Yanga pale mtia mtu tano ta, ili tusiwasumbue kuja Balesa watano, watuambie hapa. Mechi tumalizie hapa hapa tupate matokeo. Nakwambia leo tatu, yani tatu zipo.
Kule tano huku ngapi?
Yani tatu zipo. Tano zikitokea maana yake ni malaika wamefurahi zaidi, lakini tatu zipo katika upande wa Mungu. Yani Mungu.
Bwana, kuna watu wanabeza rais wenu kawa bless nini, tiketi zote kawanunulia tiketi 1000, lakini kuna watu bado hawajape. Bwana msalimie.
Morning. Are you okay? Yes, hawa ndo nje ndani.
Rwanda inapendeza. Nje ndani. Ah, kumbe ndo maana yake.
Na notebook hapo. Yaani unaangalia namba kidogo kidogo, unachukua namba ya simu, Afrika Mashariki, mambo yanaendelea.
Namba. Sasa lugha yao naniliu mwalimu.
Yes, tatizo lao ni moja, wanaongea Kifaransa pamoja na Kinyarwanda. Na sisi katika ukanda mkubwa huu tunazungumza Kiingereza pamoja na Kiswahili. Yes, my friend, niambie.
Tuko na mwalimu.
Niambie.
Na wewe mwalimu.
Shwari ndugu yangu.
Umefurahije kumuona mwalimu?
Nimefurahi sana kwa sababu mara nyingi mwalimu huwa namuona tu kwenye TV. Mimi nimetoka Kilimanjaro. Tawi linaitwa Viva Kilimanjaro.
Mara ya kwanza kukutana na mwalimu leo.
Yaani live ni mara ya kwanza namna hii.
Na nini cha kumwambia akusikiza hivi?
Namkubali sana mtu wangu yule. Anajua kuchambua soka, anajua mambo ya mpira, mpira anaufahamu vizuri.
Bwana mwalimu
Shukrani brother.
Iko historia rafiki yangu.
Shabiki wangu mwanangu, shukrani brother bwana kiongozi.
Naitwa Alphonse Michael Ndangamila.
Dangamila.
Kutoka Kilimanjaro wilaya ya Hai. Niko Hai Kilimanjaro kwa Freeman Mbowe pale.
Ai. Kule Freeman Mbowe. Ngoja kwanza. Unapajua Mfoni?
Najua kote ni mitaa yangu yote napita huko kote.
Tumo sekondari.
Kote.
Ah, wasa brother wewe Tumo sekondari hapo. Eki. Nankida.
Naitwa Tumo Umbwe Sekondari.
Tumo.
Tumo.
Tumo sekondari afu kuna Umbwe sekondari.
Okay.
Pale Mfoni ukishashuka kuna unashuka chini mpaka Tumo.
Sawa kabisa. Ndio mitaa yangu hiyo.
Brother Kilimanjaro brother amekuja mpaka hapa. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Watu wameshindwa tu kutoka pale Tunduma kwenda Ndola Zambia.
Njoo.
Kilomita 10.
Njoo mara moja.
Sasa ndio nitakwambia hiyo ndio changamoto ambayo ya Madunduka. Yaani Madunduka mashabiki wao wengi kwanza ni maskini. Yanga mashabiki wao ni matajiri.
Mimi nimetoka Kilimanjaro, nimekwenda Dar es Salaam kupanda basi, nimekuja Kigali.
Yanga
Niko na mke wangu ule kule, anaogopa kamera yule.
muona mke wake yule pale.
Anaogopa kamera. Nimetoka Kilimanjaro,
Umetoka naye.
Na mke wake.
nimetoka naye Kilimanjaro. Nimelipa basi kutoka Dar es Salaam kuja Kigali. Nakula raha sasa hivi na enjoy kwa
Yeye na mke wake.
Ila wale kilomita 10 tu.
ajili ya Yanga Africa.
Kilomita 10 kutoka Tunduma kwenda Zambia wameshindwa. Ahmad Ally analalamika. Selemani, yani analalamika. Unajua kwa sababu gani? Ni udogo Selemani kwa sababu analalamika tu muda wote.
Ah, Medali ni Selemani.
Ukubwa wa timu. Kwanza ni kwamba unapima kwanza kwa fan base, mashabiki. Yaani unavyosikia Real Madrid ni kubwa duniani kwa sababu ya mashabiki. Kigezo cha pili ni vikombe. Unaweza ukawa na vikombe lakini una mashabiki. Yaani sisi tuna mashabiki, tuna wanachama, tuna wapenzi wengi kuliko timu yoyote. Ndio maana Kwa mujibu wa N-Card, miaka 4 iliyopita timu ambayo inaongoza mashabiki kuingiza uwanjani Young African. Unaelewa sio? Kwa mujibu wa CAF, takwimu ambayo ametoa msimu huu Asia, timu imeongeza mashabiki wengi kuingia uwanjani Young African. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Timu ambayo ina makombe mengi katika ukanda wa CECAFA, Yanga na makombe 78. Simba na makombe 55. Unaelewa? Yaani tunawazidi ndani, tunawazidi nje. Hata msimu huu mashindano ya kabingwa nikwambia wewe kwanza, nikwambia wewe wa PM, nikwambia mashindano ya kabingwa ni dhaifu. Sikwambia tu, nikwambia bingwa wa shirikisho Usma anakuwa bingwa wa Super Cup. Tafsiri yake ni nini? Timu za kwa kabingwa vilaza, timu kwa shirikisho ni makubwa, ndio maana bingwa wa Super Cup amekuwa Usma akampiga bingwa kabingwa. Unaelewa sijui? Bingwa wa Super Cup hayupo katika mashindano ya African Football League. Wanasema mashindano takataka yale. Mashindano lazima awe bingwa Super Cup au bingwa shirikisho au timu bora barani Afrika nafasi ya tatu yuko Ali Mgoni.
Mzee wa Mbezi na wakiisha tawi la Yanga Mbezi Makabe Msakuzi, wazee wa Mimoshi VIPB, zikiona VIPB pale na waka Mimoshi ujue niko
Masikia, muona wazee wangu hao. Umeona wazee wangu? Zungumza neno mzee.
Nimeshukuru sana kwa mapokezi ya mji wa Rwanda.
Umeona?
Bwana, sisi tunatoka Mwanza, tawi la Yanga mjini. Tunashukuru tumefika salama na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na matokeo yatakuwa mazuri. Pigeni makofi jamani. Tatu.
Tatu bila hiyo. Mimi si mtoto wa kwanza. Naziona hizi usiku zimekuja tatu, zimekuja tatu. Zinataka kuongezeka lakini ziko tatu.
Rais ka bless rais.
Kwanza kipekee ni lazima tuzungumze. Kuna rais wa mpira alafu na rais wa mdunduko. Mdunduko maana yake au rais wa malalamiko. Engineer Hersi ndio rais kijana barani Afrika mwenye moyo wa uzalendo na anapenda timu yake. Rais ameona kundi kubwa la wananchi, sio kama ana vingilio. Wamekata tiketi, wamekodi 150,000, wamechukua hoteli, wamelipa.
Kwanza kuna wamechukua, wamelipa nauli 150,000. Alafu mwalimu Yanga anasahau kitu kimoja. Kuna ile permit ile visa ile nini ile pasi ya dharura 25,000. Alafu guest huku ni 30,000 kwa siku. Utasemaje kama watu hawana hela?
Umeelewa sijui? Nilikuwa nazungumzia Engineer Hersi, yani ujue jinsi gani anavyokuwa na moyo ajabu. Yaani hao mashabiki wana hela zao, lakini engineer akasema mimi nitabeba mioyo ya mashabiki wa Yanga kwa kuonesha tu uzalendo wao kuja Kigali. Mimi natoa nini kiingilio? Sio kama ana hela, hakuna rais kama huyo. Kama Mo ana hela kweli, angeambia kule wenzake kule Zambia angelipia kiingilio. Ndio maana ukubwa brother, umeona magari karibia 100, watu wamena na vikosa viko kwenda Zambia. Sisi ni wakubwa, yani ukubwa wetu sisi unasadifu katika mambo kama haya. Sasa kuna rais kama huyo. Yaani ukimwacha Manji ambaye alifanya pale Kirumba, rais anafanya mwingine ni Engineer Said. Kwa huyu maana yake ndio rais ambaye anatakiwa kuombewa. Ukimwacha Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, ukimwacha waziri mkuu, naibu waziri mkuu, ukimwacha spika wa bunge, ukiwacha mawaziri, anafuatia kuombewa kwa sana katika nchi hii, katika nchi ya Tanzania ni Engineer Hersi Said, kwa sababu yeye ndo anapeleka mpira katika nafasi kubwa. Yeye matarajio kubwa, umeona kina Baka sio kina Dickson Job, yeye ametafuta kwa mawaleta, hao ndo anabeba matumaini wa Tanzania. Yaani AFCON inaenda Tanzania, lakini msingi mkuu umetengenezwa na Yanga. Kwa maana yake muda mwingine maua yake Engineer Hersi tumpe kabla hajafa. Si unaelewa? Sio mpaka amekufa na sasa bwana engineer afanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Sasa hivi ambaye bado yuko hai tumpe maua yake. Ameonyesha moyo ujasiri na moyo uzalendo kabisa. Na nakwambia kwa kitendo cha fanya jana, leo tumetoka msikitini kuswali na wengine leo tutaenda kuswali na kwa kishia leo lazima tushinde. Tutashinda mpira mkubwa mno. Nimeona jana Mamelodi. Nimeona National Wale anacheza na Usma, na kwa kishia msimu huu ubingwa wa klabu bingwa unakuja katika ardhi ya Tanzania na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa sio ambazo za finali aleta nani? Alete mtu wa robo finali. Yaani maisha yake amefunga ndoa robo finali ndio alete kombe. Mwanafamilia wa CAF, finalist wa CAF, timu nafasi ya tatu barani Afrika bora, Yanga Afrika ndio ataleta hilo kombe. So mshindi sisi tunaongoza ligi kuu na nafasi ya tatu
Hii hapa ya mwisho mwalimu. Vilabu viliungana hapa kati wakasema wapeane support. Mpinzani wako yuko Zambia Ndola. Una nini cha kusema?
Kwanza namwambia mpinzani wangu, mimi namwombea yampate ambayo anastahili kupata, kwa sababu haya mashindano makubwa, yani ukiwa timu bora upate matokeo bora. Sasa yuko nafasi ya tatu, unataka kumpiga mtu ambaye anaongoza ligi kuu ya Zambia. Mungu hata Mungu hawezi kupenda. Ukiwa nafasi ya kwanza ukutana na Lemeki nafasi ya kwanza, mkipishana inaonekana uwezo ni sawa. Mimi nakwambia hivi, na mimi sio mnafiki na nimetoka kuswali. Yaani leo wapigwe hata 10.